Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tena tunaendelea na somo letu la heshima juu ya baba wa kiroho au heshima juu ya baba wa imani. Jamani, haleluya. Toka jana na vipindi vilivyo vinavyoendelea, niliendelea kukuelimisha juu ya thamani ya baba wa imani au baba wa kiroho. Na baadhi ya watu wengi wanaishi na baba zao wa kiroho kama rafiki wa kawaida au kama ndugu au kama jamaa, na ukifika kwenye hicho kiwango, heshima yake kwako inaweza kukosekana kabisa. Na heshima yake ikikosekana kwako, faida yake kwako huna. Yaani kwako anakosa faida, maana baba wa kiroho ana faida sana kubwa kwako. Kwa hiyo ninataka nirejeze mioyo ya watu kwenye kumheshimu baba wa kiroho, ili ufike mahali baba wa kiroho awe na faida kwako. Madhara mengi yanakuja kutokana na kutokuwaheshimu baba wa kiroho. Yale madhara yanapokuja, yanakuja kuiharibu saikolojia yako, yanauharibu ufahamu, lakini pia unampa shetani apate kukuvamia kirahisi na kukumaliza. Maana mlinzi wa maisha yako sio wewe, mlinzi wa maisha yako ni baba yako wa kiroho. Ndio maana anaitwa mchungaji. Bwana asifiwe. Ndiye aliyeambiwa Petero, unanipenda? Akasema nakupenda. Akasema chunga kondoo zangu. Akauliza tena, unanipenda Petero? Akasema nakupenda ndiyo Baba. Akamwambia lisha kondoo. Maana mchungaji anakulisha, mchungaji anakuchunga na mabaya. Kwa hiyo usipomheshimu unakosa kulishwa. Chakula atakachokupa unaweza usikipokee vizuri, lakini pia uchungaji anaokuchunga wewe unaweza usimpe nafasi akakuchunga kwa kiwango kinachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukamsema vibaya. Ndio maana kuna wakati unaweza ukamwongelesha kama unamuongelesha mlevi. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukamwongelesha kama mtu amevuta bangi. Oh, haleluya. Ninataka niponye akili yako wewe ambayo haijafika kuona uthamani wa baba wa kiroho, uthamani wa baba wa imani. Ana safari ya kukulinda wewe katika maisha ya kawaida, lakini ana safari ya kukulinda wewe katika maisha ya kiroho. Ni zaidi ya mtu mwingine yoyote katika maisha yako. Lakini kwenye macho yako ya kawaida umemuona wa kawaida, na ndio maana wewe unaendelea kudidimia chini, na ndio maana mapepo yanaendelea kukukalia kila siku, na ndio maana wachawi wanakubeba kila siku, wanaenda na wewe kulima mashamba yao. Acha ukichaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna wakati lazima ufikiri vizuri, kuna wakati lazima uelewe vizuri. Baba wa kiroho ni nani kwako? Baba wa imani ni nani kwako? Hayuko mwingine zaidi ya Mungu, hayuko mwingine zaidi ya Mungu aliyeletwa duniani. Hayuko mwingine, hayuko mwingine duniani uliyepewa wewe zaidi ya Mungu. Maana yake ni mchungaji badala ya Mungu juu ya maisha yako. Na ndio maana kuna wakati wengine wanapoteza maisha kienyeji, wengine wamekufa kabla ya wakati wao kienyeji. Maisha yao yamekaa nje, hayalindwi, hayachungwi, kwa sababu ya watu hawajaelewa thamani ya baba wa kiroho au thamani ya baba wa imani. Baba wa imani analinda maisha yako ya kawaida. Baba wa imani analinda maisha yako ya kiroho. Baba wa imani usimfananishe na muuza supu. Haleluya. Baba wa imani usimfananishe na mvuta sigara aisee. Baba wa imani usimfananishe na muuza mitumba. Wewe, baba wa imani usimfananishe na mtu yoyote duniani. Baba wa imani ana nafasi yake peke yake, hana mwingine zaidi ya hapo. Na ndio maana nauliza hivi, laiti ungelikuwepo wakati anakuja kukuzika, ungenyanyuka umpigie saluti. Bahati mbaya umekufa huko kwenye jeneza, hakuna wa kukuzika. Ulikuwa unamuona hafai, Lakini ndiye anayesubiriwa ili wewe uende makaburini. Sikia ewe unayejifanya una kichwa kigumu, huelewi. Kichwa chako kigumu kitakuponza. Unajifanya una bangi huku uvutagi, unajifanya unalewa huku hujui hata kunywa pombe. Umejivisha tabia isiyo asili yako. Kama kuna watu wanalewa, wewe hulewi, usiendelee kulewa kienyeji kienyeji. Kuna vitu jituni vizuri ili upate kupata faida. Kuna wakati unaweza kumtukana mchungaji bila sababu za msingi, usijue yeye ni nani na wa faida gani juu ya maisha ya kwako. Na kuna watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya kutokuwaheshimu hawa watu. Maana yake huyu mtu ukimheshimu lazima atakuweka kwenye mbawa zake. Huyu mtu ukimheshimu lazima atakusogeza kwenye mabawa yake, atakulinda, atakutunza na atakutengenezea heshima. Kwenye kinywa chake kunayo mamlaka, kwenye kinywa chake kunayo nguvu, kwenye kinywa chake kunao uzima wa milele. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hatamheshimu baba wa kiroho, uwe na uhakika kati ya hasara kubwa ambazo utazipata wewe mama mjanja mjanja, utazipata wewe kijana unajifanya umejanjaluka janjaluka mjini, una miaka 7. Wewe ambao unajifanya mjanja mjanja, umekutana na watu ambao wamechizika, milembe inawahitaji, hawawaheshimu baba zao wa kiroho, na umeingia kwenye huo mkumbo, utakula moto mzee baba. Haleluya! Kwa hiyo kuna wakati na kufikirisha, uwe umelewa, uwe haujalewa, uwe umevuta bangi, uwe hujavuta bangi, uwe malaya, uwe kahaba, wewe anayeweza kukutoa kwenye hivyo vifungo ni baba wa kiroho, wala sio mganga wa kienyeji, wala sio baba yako na mama yako, wala sio kaka yako, wala sio mchawi. Ni baba wa kiroho ndiye aliyepewa funguo za kukufungulia hayo yaliyokukamata wewe. Na ndio maana akasema amepewa funguo za mbinguni na duniani. Chochote mtakachofungua duniani, mbinguni kimefunguliwa. Chochote mtakachokifunga duniani, mbinguni kimefungwa. Kwa hiyo hayupo kama baba wa kiroho juu ya maisha yako, na kama ulikuwa na mdharau, umepoteza maisha yako mengi kwenye mikono yao. Na kusihi kuanzia leo, tafuta namna ya kumsogelea baba yako wa kiroho, omba msamaha bila woga, ili akukaribishe kwenye moyo wake, atamke maneno yatakayokufanya ukaishi miaka mingi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mfano kidogo. Kuna mtu mmoja anaitwa Samueli. Samueli alizaliwa kwenye familia ya Elikana. Samueli mama yake anaitwa Hana, na katika mtu aliyechelewa kuzaliwa na Samueli naye alichelewa. Tumbo la Hana lilichelewa kupata mtoto, na Hana akajitia nguvu katika maombi, akamwendea Bwana katika madhabahu za Mungu. Elikana na Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Elikana naye ambaye ndiye baba yake, haleluya, ambaye ndiye baba yake hakuwa anamjali sana mama yake na Samueli. Kwa hiyo yeye Hana aliendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuhani wao alikuwa anaitwa Eli kipindi hicho. Sasa kitu gani kilitokea? Hana wakati alipofika kumtaka mtoto, alimwendea kuhani akamwambia hivi, nina neno juu ya Mungu aliye hai, natamani kupata mtoto, na sasa nitakapopata mtoto nitamtoa awe sadaka ya Bwana madhabahuni kwa Bwana. Eli kuhani akamwambia, Bwana akujibu sawasawa na maombi yako. Baadaye kidogo mimba ikakamata kwenye tumbo la Hana. Haleluya! Miezi ikaenda, Samueli akazaliwa. Hana akampeleka Samueli madhabahuni kwa kuhani Eli, baba wa kiroho. Kumbuka nazungumza kitu kinaitwa baba wa kiroho au baba wa imani. Haleluya! Haijalishi anavaa nguo kama wewe, haijalishi inawezekana wewe una maisha makubwa kuliko yeye, lakini bado yeye ni baba yako. Ubaba wake uko kwenye kinywa, ubaba wake uko kwenye mamlaka aliyonayo. Kuwa na fedha nyingi haimaanishi umemzidi mamlaka aliyonayo. Kuwa mfalme au rais au mkuu wa mkoa haimaanishi umemzidi mamlaka aliyonayo baba wa kiroho. Hapa ninachozungumza ni mamlaka ya kimbingu iliyowekwa juu ya baba wa kiroho ili aje kuwa mwamuzi wa matatizo juu ya wanadamu, lakini bado yeye ni baba yako. Ubaba wake uko kwenye kinywa, ubaba wake uko kwenye mamlaka aliyonayo. Kuwa na fedha nyingi haimaanishi umemzidi mamlaka aliyonayo.
Kuwa mfalme au rais au mkuu wa mkoa haimaanishi umemzidi mamlaka aliyonayo baba wa kiroho. Hapa ninachozungumza ni mamlaka ya kimbingu iliyowekwa juu ya baba wa kiroho ili aje kuwa mwamuzi wa matatizo juu ya wanadamu katika
Katika dunia. Hichi ndicho nasema. Jamani, haleluya.
Akazaliwa mtoto anaitwa Samueli. Amezaliwa kwenye tumbo la mwanamke anaitwa Hana. Amepeleka huyo mtoto kama sadaka kwa kuhani Eli, na kuhani Eli anayo maagizo ya Mungu. Haleluya! Kuhani Eli ndiye baba wa kiroho. Nilitangulia kusema baba wa kiroho ana mamlaka kuliko wenye mamlaka wote duniani. Baba wa kiroho ana nguvu kuliko wenye nguvu yoyote duniani, na ndio maana wanaweza wakamwambia mtu ainuka aliyekuwa amelala na akainuka. Anaweza akamwambia apone mtu aliyekuwa anaumwa halafu akawa mzima. Anaweza akamwambia aliyekufa inuka uwe mzima na akawa mzima tena. Baba wa kiroho mamlaka yake ametoka mbinguni kwa Baba, na ndiyo ambayo alipewa na Kristo Yesu aliyesema, nimepewa mamlaka ya mbinguni na duniani mpaka chini ya nchi. Huyo ndiye baba wa kiroho. Na wakati anaondoka aliwaambia makuhani hawa mababa wa kiroho ya kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vya kufisha juu ya nchi. Mikono yenu itaponya wagonjwa na mikono yenu itafufua waliokufa na mikono yenu itatakasa wa wenye ukoma. Hao ndio baba wa kiroho. Oh, haleluya! Lakini akasema mnaweza kufungia watu wakafungwa, lakini mna uwezo wa kuwafungulia watu wakafunguka. Huyo ndiye baba wa kiroho, ndiye ninayemzungumzia. Mara nyingi dunia imewadharau hawa watu. Laiti ingejua ni wa muhimu, wangepelekewa na zawadi. Laiti mungejua kwamba ni wa muhimu, mungewapelekea na magari. Laiti mungejua kwamba hawa mababa wa kiroho ni wa muhimu juu ya maisha yetu, mungewapelekea hata suti. Unajua kuna wakati unaweza ukahisi baba wa kiroho ana shida kama wewe. Unisikilize, miaka yake inalindwa na Mungu, ila miaka yako wewe inalindwa na baba wa kiroho. Bwana asifiwe. Baba wa kiroho analindwa na Mungu, ila wewe unalindwa na baba wa kiroho. Na ndio maana wengine wakishindwa kulindwa na mababa wa kiroho wanavaa hirizi kiunoni, wanatafuta waganga wa kienyeji. Sikiliza, hakuna chenye nguvu zaidi ya Mungu. Mungu agano lake ni kwa mababa wa kiroho waliopewa mamlaka juu yao, na ndio maana Eli alipomchukua Samueli akamwambia lala madhabahuni. Samueli naye akawa mtii, akaelewa huyu ndiye baba wa kiroho, mimi naweza nikamtii kuliko watu wengine wowote. Sikiliza, amezaliwa kwa Elikana na mama yake Hana, lakini ameona akaishi kwa baba wa kiroho. Kuna faida zaidi ya kuishi nyumbani kwako. Nyumbani kwako baba yako atakufundisha sawasawa na elimu alionayo, lakini baba wa kiroho atakufundisha sawasawa na alipofundishwa na Mungu, na wewe uwe kama baba wa kiroho kama Mungu atakavyo. Sikia nikwambie, Samueli amekaa kwa Eli. Biblia inasema akakuwa katika kimo. Alipokuwa katika kimo, Mungu alimuona kuna wakati amefika anafaa kusema naye. Mungu alianza kumuita Samueli. Mara ya kwanza Samueli aliitwa, ona alichokifanya Samueli alipoitwa, kwa sababu masikio yake bado yalikuwa hayajaelewa na neno la Mungu ndani yake bado lilikuwa kama adimu, alikuwa lina mafunuo mengi ndani yake. Aliposikia anaitwa Samueli, alinyanyuka akaenda kwa Eli kuhani, akamuuliza, baba, unaniita? Haleluya! Baba akamwambia, no, sijakuita mwanangu, hebu nenda kalale tena, kuna kitu nitakufundisha kwenye hicho kipengele. Biblia inasema akaitwa tena mara ya pili, halafu akaenda tena kwa baba yake, wa kiroho anaitwa Eli. Eli akamwambia, mwanangu Samueli, sijakuita mimi, hebu nenda ukalale tena. Halafu mara ya tatu Biblia inasema akaitwa tena, akanyanyuka tena Samueli akaenda kwa baba yake, halafu baba yake akamwambia, sikia, inawezekana huyo ni Mungu katika ufahamu wake alifikiri, akasema, mwanangu Samueli, sikia, hebu nenda ukalale, halafu utakapoitwa mwambie niko hapa. Huyo atakuwa Mungu. Maana yake Eli akafahamu anaitwa na Mungu. Lakini kitu gani ambacho nataka nikwambie ewe kijana wa kike, kijana wa kiume, uko kanisani lakini unataka akili yako ikuongoze. Hiyo akili inayokupeleka Mbagala imeisha, ndio nataka ikupeleke mbinguni. Hiyo akili inayoingia Mzogole ndio nataka ikupeleke mbinguni. Hiyo akili inayokupeleka kwenye bahari pale inaishia haya hapo hapo, ndio nataka ikupeleke mbinguni. Utakufa.
Asubuhi, nakwambia utakufa asubuhi. Kuna watu wamepewa kupeleka watu mbali. Haleluya! Kuna watu wamepewa neema ya kuwakokota watu, kuwapitisha mahali pasipofaa, kama ilivyokuwa kwa Musa. Watu walipita kwenye bahari ya Shamu, watu walitolewa Misri, watu walifika Masa jangwani, maji yakapona. Watu walifika kwenye majengo, maji hayapo na maji yalifunguka. Kama asingeli Mungu, asingelikuwa Musa kuhani, maana yake watu wangelipoteza maisha. Watu walikaa jangwani miaka 40 wanakula mana bila kulima. Hiyo ni nguvu ya Mungu juu ya mtumishi wa Jehova Bwana. Umeishi kwa kawaida, wanapita wachungaji wanatembea wa miguu, utamane kumpa hata maji. Pole, ungeokolewa maisha yako. Unawaona kama watu wamechelewa. Ni kweli wameyauza maisha yao kwa Yesu, hawana faida na duniani, wamekubali kufa kwa ajili ya Bwana, lakini kwa ajili ya jamii ya Watanzania na dunia, ili wapate kuokoa katika wayo. Lakini ninyi mliopo katika dunia ambao hamjapewa hiyo nafasi, hamjathamini hao watu, sikiliza, wengine mnakufa bila mpango, maajali yanatokea yanaua watu, mahospitalini wameendelea kuyajenga lakini yanajaa. Mmekosa kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Laiti mngewapa heshima yao, mungewaita katika makusanyiko yenu watamke maneno ya kinabii. Mimi nakwambia masafari ya kufa yangeisha, masafari ya kufa yangepungua, lakini maneno mumewanena mabaya. Oh, watu wanapenda pesa, watu wanapenda, wanafungua makanisa, wanapenda hela. Mwanangu, ungelijua kama kazi hii ni ngumu. Hakuna aliyeipenda ni wito, hakuna aliyetaka ni wito, na kwa lazima watu wakaingia. Kama hauamini, hebu njoo siku moja upewe sadaka, tumbo litakuuma, utaalisha miaka 6 hujapona. Sadaka za watu zimebeba matatizo ya watu wengi. Kwa hiyo wewe ambaye haujapakwa mafuta kubeba matatizo ya watu, uwe na uhakika ukipewa chochote kilicholetwa na mtu ukala, utasikia uko jalalani unakoroma tu, umekosa adabu. Saa imefika, akili yako ielewe heshima juu ya baba yako wa kiroho. Samueli akamheshimu baba yake wa kiroho. Ona alivyofanya. Aliitwa mara ya kwanza, aliitika, akaenda mara moja. Baba yake akamwambia kalale. Ingelikuwa wewe ungeanza kujikausha, ingelikuwa wewe ungeanza jeuri, ingelikuwa wewe ungeanza kiburi, ingelikuwa wewe ungeanza kukataa. Nisikilize mwana wa Mungu aliye hai, haya ni majira ya kugeuka. Dunia inaendelea kupotea kwa sababu watu wameondolewa heshima, kwa sababu watumishi wa Mungu wameondolewa heshima yao, waliopewa mamlaka juu ya dunia, waliopewa mamlaka juu ya wanadamu wameondolewa heshima yao. Dunia ili pone, hakikisha urejesho wa heshima kwa baba wa kiroho kwa jina la Yesu.